Karibu tena na sasa ni mapitio ya magazeti. Hapa mkononi niko na gazeti Mwananchi, Mtanzania, Uhuru, gazeti Tanzania Daima, gazeti Nipashe na katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Championi. Namna sasa hapa tutapitia gazeti moja baada ya lingine kama inavyokuwa kila siku, tukianza na gazeti Mwananchi. Membe adokeza hoja walizomhoja furahia, kurasa 4 kuna habari hiyo. Na katika habari picha ikionekana mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Bernard Membe akiwasili ofisi za makao makuu chama hicho jijini Dodoma jana kwa ajili ya kuhojiwa na kamati ya maadili. Na JPM awashushia rungu wapelelezi kuchelewesha kesi, ukurasa wa pili. Inawezekana mwenye selimundu kuvuka miaka 18, habari iko katika ukurasa wa 13. Na Mbowe ambana Majaliwa mikutano ya hadhara tume huru ya uchaguzi, ukurasa wa 5. TCRA yaja na kingamuzi cha TV zote, ukurasa wa 3, huku ukurasa wa mwisho ukiwa unasema JKT Tanzania kuwapima Kichuya Luis na Karia aigeukia kamati waamuzi wanaoboronga. Habari hiyo katika ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa ya leo inasema Membe pasua kichwa ahojiwa kwa saa 5, kamati ya Mangula aeleza furaha yake na jinsi alivyoishauri CCM, asema akishiba ataendelea kutoa mengine ya moyoni, ukurasa wa 4. Na kesi za uhujumu uchumi za tawala wiki ya sheria, ukurasa wa 7. Rais Dr. John Magufuli amenukuliwa akisema wapelelezi wa kesi ufalme wa mbinguni utakuwa shida kwenu msipotubu na kumrudia Mungu, kwa sababu roho za watu wasio na hatia zinaangamia. Profesa Ibrahim Juma amesema idadi kubwa ya kesi za makosa ya rushwa na uhujumu uchumi bado zimekwama kusubiri upelelezi kukamilika. Hili ni eneo ambalo bado kuna changamoto. Na Profesa Adelardus Kilangi anasema tumefanya rejea katika mikataba 182 sambamba na mikataba 70 ya misaada ya mikopo ili kuangalia tija na baadhi ya masharti yaliyomo. Huku Dr. Rugemeleza Nshala akisema kuendelea kutumika kwa mfumo wa jinai wa kikoloni kumesababisha watu wengi kupokwa uhuru wao kutokana na kukaa mahabusu kwa muda mrefu. Majaliwa Mbowe wavutana mikutano ya hadhara tume huru uchaguzi, kurasa wa pili. Huku ukurasa wa michezo ukiwa unasema Simba kama kawa taifa, Luis Kichuya ndani wa Kiva JKT Tanzania VPL, na Shishimbi afunguka mbinu iliyowamaliza Lipuli, ukurasa wa pili. Kirk Douglas afariki akiwa na miaka 103. Eymael charuka Yanga SC. Hilo ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa ya leo. Naam, gazeti Uhuru kweli daima. Mwananchi wawatumbue wabunge. Huyo Dr. Bashiru amenukuliwa akisema hivyo katika ukurasa wa pili. Anasema Rais Dr. John Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM ameshatuelekeza namna ya kufanya wapiga kura wamsaidie rais kama vile alivyowashughulikia wale ambao wameona hawajamsaidia. JPM awashukia polisi kuchelewesha upelelezi, kurasa wa 3. Na ugonjwa wa ajabu unavyomtesa Ana Majaliwa, ukurasa wa 3, habari hiyo ipo huko. Tishio la mvua, wanaoishi mabondeni watakiwa kuhama, ukurasa wa 7. Saa 5 ngumu za Membe kuhojiwa, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Huku ukurasa wa mwisho bwana ukiwa unasema Diamond Samatta Ali Kiba wa mkuu na Dr. Bashiru. CCM yamuita rais wa TFF, Ndugai Boys yatangaziwa kipigo na serikali ya charuka kivipi? Ukurasa wa mwisho utakueleza kutoka kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Siri ya Yanga hadharani ipi? Ukurasa 23 imeandikwa hivyo. Na waziri anasema nimetoa agizo la Baraza la Michezo Tanzania BMT kufuatilia hali ya uamuzi. Hilo ni gazeti la Uhuru. Gazeti Tanzania Daima sasa, sauti ya watu. Membe Arusha makombora matatu CCM ahojiwa kwa saa 5 Dodoma. Leo ni zamu ya Kinana na Makamba. Ukurasa wa 4 una habari hii kwa kina. Habari pia ikiwa imejirudia tena katika gazeti la Tanzania Daima. Naona ndio habari ambayo imeshika hatamu katika magazeti mengi asubuhi ya leo. Mbowe amtesa waziri mkuu bungeni, ambana kuhusu tume huru ya uchaguzi, zuio la vyama vya siasa.
Ukurasa wa 5. Mkakati wa kumzuia Maalim Seif Rais Zanzibar wafichuka, na mbunge Bwege anasema tutaendelea kushtaki nje. Magufuli anasema wanaochelewesha kesi walaaniwe, ukurasa wa 3. Fisi azua kizaazaa Kahama, watu wakimbia makazi, ukurasa wa 2. Mahenge yaongoza ugonjwa wa kifafa, ukurasa wa 6. Hili ni gazeti Tanzania Daima. Sasa tuelekee ukurasa wa michezo ambapo serikali ya kerwa madudu ya waamuzi VPL, TFF TPLB kupitia kamati ya saa 72 wajikosha. Yupo Karia, yupo Mguto pamoja na Mwakyembe. Na mrithi wa Wambura, bodi ya ligi apatikana, ukurasa wa 23. Azam haina wa kumlaumu sare na Tanzania Prisons, ukurasa wa 23 pia umeandika hivyo. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Naam, gazeti Nipashe saa 5 dakika 30 za Membe Kikaangoni asema ulikuwa mjadala mzuri, adai amefurahi kutoa maoni yake kuimarisha chama. Ukurasa wa 2 kuna habari hiyo, na kama kwenye habari picha hapa akionekana waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe akiwasili katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM jijini Dodoma jana kwa ajili ya kuhojiwa na kamati ya maadili ya chama hicho. Habari hiyo kwa kina kwa katika ukurasa wa 2. Yaliyomo pia ukurasa wa 2, Zitto wa hofu kurejea nchini. Ukurasa wa 3, serikali ya kodi ndege kukabiliana na nzige. Waajiri waburuzwa mahakamani kisa NSSF, ukurasa wa 11. Waziri Mkuu amjibu Mbowe kuhusu tume huru uchaguzi, ukurasa wa 3. Na watoto wanne watelekezwa kwa kisa kodi ya meza, hayupo baba wala mama, ukurasa wa 13. Kurasa wa michezo, Simba yaipigia hesabu kali JKT. Vinara hao wajipanga kushuka uwanjani kwa tahadhari wakianza mzunguko wa pili wa ligi kuu bara. Eymael anasema Yanga itapanda kileleni na Grealish ameingia rasmi sokoni Ulaya, ukurasa wa 30. Hilo ni gazeti la Nipashe na dondoo za habari za michezo zilizomo kwa siku ya leo. Na sasa tukielekea katika magazeti ambayo ni mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Anasema ripoti maalum, kumbe tatizo la waamuzi ni hapa. Wafichua kila kitu. Mguto na Karia wakiri tatizo ni zito, ukurasa wa 10 hadi 15 una habari hizo. Molinga ipe nao watibua. Mchongo mpya wa Mwanaspoti ni noma, na Kagere kabakiza mbili tu, ngome ya polisi Tanzania KMC ya pasua kichwa. Ukurasa wa mwisho ukiwa na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, piga bei Ozil, Aubameyang wote wanauzwa Arsenal. Guardiola akiri kuimisi Baka. Hili ni gazeti la Mwanaspoti na dondoo za habari zake ni kama hizo. Gazeti Bingwa unalikosaje? Tunasepa na kijiji. Yanga ni kimataifa hiyo. Kuwa tishio zaidi ya ndani nje ya uwanja. GSM bilionea tishio nchini, waweka mikakati mizito. Na waamuzi mtegoni Simba JKT, AML aimaliza Ruvu Shooting mapema, ukurasa wa 5. Mtihani mzito Simba, ushindi wa kuungaunga wa wachefua mashabiki vigogo. Senzo atakiwa kusuka au kunyoa kwa Sven Matola. Na Arteta apanga kusafisha kikosi Arsenal Mastaa wanasemaje? Ukurasa wa 16 utakuelezea kwa kina. Ukurasa wa mwisho anasema bosi kaamua, Arteta apanga kusafisha kikosi Arsenal, mastaa kibao kuondolewa, na beki PSG Haaland hanitishi, anasema hivyo. Messi azuia kizaazaa Ulaya. Kipi? Gazeti hili la Bingwa lina dondoo za habari zote kwa kina. Hilo ni gazeti Bingwa. Na tukikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Championi ambalo pia ni gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo. Mshahara wa Morrison Yanga acha kabisa, na mwenyewe asema wataniua bure. Mo ampigia saluti Haruna Niyonzima. Refa aliyempa Kagere bao jela miaka 3. Na Luis mambo safi rasmi kukipiga Simba. Huku kurasa wa mwisho ukiwa anasema Messi aanza kunukia Man City. Habari hiyo katika ukurasa wa 18. Na LeBron James ajichora tatu ya Kobe Bryant. Arteta kuifumua upya Arsenal. Nahodha wa Samatta awaniwa na Baka Real Madrid. Miili ya Kobe Gigi yakabidhiwa kwa familia. Hili ni gazeti la Championi, gazeti la michezo. Na ndodondoo za habari zilizomo katika magazeti ambayo tumeyapitia Ijumaa ya leo. Nilikuwa na gazeti Mwananchi, gazeti Mtanzania, gazeti Uhuru, gazeti Tanzania Daima na gazeti Nipashe. Huku katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Championi. Morning Trumpet bado ndo kwanza kama tu imeanza, na baada ya mapumziko mafupi hapa atakuja mwenzangu Jamali Hashim na mada ya siku ya leo, kukiwa na shauku ya kujua Jamali leo anakuletea wageni gani na watajadili nini, basi tafadhali endelea kubaki nasi. Mimi na wewe tutaonana wakati wa Live Entertainment.